Yes, huu ni mwendelezo mpya kabisa wa tamthilia yako pendwa ya Azam 2, tamthilia hii ya Desire ambayo imekuwa tena ni tamthilia ya moto yenye mambo mengi, visa na mikasa, mapenzi, visasi na mambo mengi yakiwa yanatokea ndani ya tamthilia hii. Sasa Kulfi Online TV tumeona vyema tujiunge nawe kuendelea kuangalia tamthilia hii na mwendelezo wa kila siku. Update za hapa na pale zitakuwa zinakujia ndani ya chaneli yako pendwa ya YouTube ya Kulfi Online TV. Basi leo tunaendelea pale tulipoishia kwenye Desire, leo tunaendelea. Nikwambie tu kwamba Hulya tayari yuko hatarini kwa kitendo cha Kim kugundua kwamba jambazi wa Hulya alikuwa anamtumia, basi amemweka kwenye 18 zake. Lakini kabla hatujasonga mbele kuyasikiliza hayo yote, basi nikuombe tu wewe ambaye hujapata nafasi ya kusubscribe kwenye chaneli yako hii, basi afanye kitendo cha kiungwana cha kusubscribe, kulike, kushare na kucomment, kwani kwa kufanya hivyo utakuwa umejiunga nasi na utakuwa unapata update zetu za kila siku na hautazijutia MB zako, kwani kila siku tunajifunza kuwa bora zaidi ya jana. Basi tuanzie hapa. Ni sauti inasikika kwenye simu kwamba Nasani na mpango wa kuwaweka wote jela, lakini pia hilo halijatosheleza. Basi tuko nyumbani kwa mzee kule, baba yake na Hulya anaambia binti yake, mke wake kwamba haya mimi nimeelewa, lakini mke wake anampa taarifa kwamba chuo kikuu cha Karim Chevar. Lakini mzee anasema basi kama mnataka kiitwe kwa jina lake basi kijengeni na hela zenu, kama basi hizo hela mnazo. Yaani mzee anaongea kwa kiburi kwa sababu anajua yeye anayo hela na ndo alikuwa sponsor mkubwa wa chuo kikuu kile cha Chevar ambacho kinajengwa. Lakini mama anasema kinaitwa chuo kikuu cha Karim Chevar, na mzee anabishana naye na kumwambia kama mnataka kiitwe jina lake basi mkijenge wenyewe kwa pesa zenu. Nakwambia nione jeuri yenu kama mnazo hizo fedha. Basi upande wa pili Elin anapata simu ya rafiki yake na kumwambia niko tayari kwa mazungumzo Elin, lakini sio kwa ajili kwa njia ya simu. Niko tayari tuonane live kabisa na tukae tuongee haya masuala. Lakini upande wa pili wa Aileen na Karim basi wanapewa taarifa kwamba Aileen ameongea na Karimu leo na mazungumzo yao yote nimeyasikia na plani zao zote wanazozipanga nimeshazijua. Sasa nitajua nini cha kufanya juu ya Aileen na Karimu, kwa sababu naona kama ni mchezo wanatuchezea na hawajanijua mimi vizuri kwamba ni nani na nitakachowafanyia hawatakaa waamini. Lakini sasa kwa upande wa Hulya mambo yake yanakuwa ni mazito zaidi, kwani yule jamaa ambaye alikuwa anajifanya askari na alikuwa anamtumia kufanya mambo yake mengi sana tayari amekamatwa, na kitendo cha kukamatwa hicho basi jamaa anapiga simu kwamba Hulya jambazi lake limeshalikamata. Unakumbuka alikuwa anajifanya askari na sasa nitamuonyesha mimi ni nani. Ameingia kwenye 18 zangu na ninahakikisha kabisa hataweza kuamka na nitaangamiza maisha yake kwa pigo kubwa mno, na basi atajuta kucheza na mimi. Lakini upande wa Aileen naye anasema kwamba yes, ndo hao hao waliomchezea babangu mchezo pia. Kwa hiyo fanya unalotaka wewe, mkomeshe kabisa ili ajute na maisha yake, ajue kwamba sio vizuri kuchezea watu michezo ambao ni michezo mibaya. Tena ikiwezekana wamalize haraka sana, wala usichelewe na kitu chochote kisikutie mashaka. Sasa Hulya ataweka wapi sura yake angali mchezo wake wote umeshagundulika, na jamaa ndo alikuwa anamtegemea sana kwa sababu alikuwa anamtumia kama askari. Je, atafanikiwa kuchomoka kwenye 18 hizi ambazo ameingia? Lakini Kim pia upande wake itakuwaje? Basi mimi na wewe hatuna la ziada, nikusihi tu uendelee kukaribisha ndugu jamaa na marafiki wa subscribe, wa like, wa share na comment ili tuweze kuwa wakubwa zaidi na kupata updates hapa na pale. Niwaambie tu mimi nawapenda na bye bye.